Crazy Rocket now available on PMBet.
Fresh ndugu yangu, kwema?
Leo Mangungu mwema sio mwema?
Leo Mangungu bwana, wanakwambia Mangungu ni msafi. Yaani ni msafi. Yuko msafi mweupe. Lakini sasa hapa Jumamosi wakikwepa kwepa pale kwa sababu hamna shughuli wanaoitafuta kule tarehe 1. Mzee wa watu wataoga matusi. Juzi niliona anapigwa, ila tarehe 1 wanaweza wakamuua. Hawa watu wanasahau sana. Shida wanajua. Kwa Petit, vipi transformation imefikia wapi?
Kabla hujaenda kwa Petit, shida nini? Ikishinda ya kwao, ikifungwa ya mzee wangu.
Shida si transformation, hujaona bosi ameweza transformation imefikia wapi?
Kwa hiyo utakajibiwa na admin.
Admin angemjibu angemwambia transformation anao mwenyekiti. Sasa wewe tajiri anawawakilishi lakini anatuuliza sisi Instagram. Sasa sisi tunapata wapi majibu? Transformation ndo shida ya Mangungu kwa yeyote anayomkuta kupigwa na mashabiki na mazingira kama hayo. Transformation si hatujui ilipofika. Na sisi tunafurahia kwa sababu walianza wao lakini sisi ndo tumeichukua afu tunaimaliza.
Mbona kila kiwango kiwa kinarudi Simba wanagusia transformation yao. Watoa kwenye leli.
Hawa wanataka kututoa kwenye leli.
Aliuliza transformation ni hawa au ni bosi?
Sisi tena.
Bosi account ya bosi anaendesha Lax, sio bosi.
Amehakiwa au?
Lax ndo admin wa yes.
Mbona unajizima data bwana?
Lax ndo admin wa account ya Mo na yeye ndo aliuliza ile swali.
Kwa hiyo sio bosi yule.
Sio bosi. Eza yete. Ya boss admin wake ni Lax TZ. Sawa boss, kuna mtu ana run account ya boss.
Unasikia anachosema?
Sio boss.
Ila akimposti mchezaji mpya ni boss kaposti. Ila vitu vibaya ni Lax kaposti. Bwana yule ni bosi.
Kwanza wamesaini dokumenti za mkopo hawa.
Uongo mtupu. Yaani hawa watu bwana, afu wewe usiwe kama mashabiki wengine wale machawa kaka. Mimi nakutegemea wewe una akili. Wewe unaanza tena kufanya siasa. Sema tu pale bosi amezingua 1 2 3 au bosi amepatia 1 2. Wewe unaanza tena kuremba remba, unasema sijui ni Lax ni nani.
Mimi nakwambia hivi, aliye comment sio boss, ni Lax. Mimi ndo nakupa ya ndani.
Kwa mziki wa leo, mtani anatoka.
Kaka, mimi nakwambia hivi, tarehe moja mbali tuko hapa. Mi huyu anifungi na beta ye makasi, na beta ye vraiment, na mupiga ana timu.
Huku Mpanzu huku Waura.
Asa huyo Mpanzu hiyo siku ya match awe ball boy asicheze.
Umeona madharau yao? Umeona madharau yao?
Sasa Gueye sasa hivi Simba tuna mpango tuende pale ATCL kila mwaka, kila wiki ya match kwa kuna ndege ya kubeba tuzo ya mchezaji bora ya match iende kwao.
Umeona madharau yao? Umeona madharau yao? Umeona alipokuwa na madharau?
Kila match man of the match, kila match man of the match, kila match. Shanga utamaduni ya magharibi kule. Koko lata shanga nde makambo. We wanavala kule, mwanamke anamwangalia mwanaume anafunua, umevala shanga.
Imalize.
Akiona mwanaume amevala shanga anashangilia. Tanzania shanga anavala mwanamke.
Bwana, ngoja kwanza.
Sisi tunawaangalia mnajimaliza.
Calculator tunaishi nazo mpaka Mwarabu afanye.
Sisi kufuzu uhakika kaka. Sisi kufuzu uhakika. Yaani kama wawekezaji wananisikiliza, mechi ya Al Ahly mpe Al Ahly 3+, mechi ya Yanga mpe Yanga 3+. Yaani hiyo uhakika.
Yanga ya Dube.
Yanga hii ya Depu Duke na Jameni. Hii mpe Yanga 3+. Mimi najua wengi mnaona hamuamini amini, lakini Yanga tunaenda robo final na mechi ya tarehe 1 mwezi wa 3. Hiyo mechi sisi tutaitumia kama platform ya kufanya mazoezi kwenda kucheza robo finali. Hiyo mechi ya dabi ya Kariakoo hiyo hiyo. Sinye mmeikatia Yanga tamaa sijui haiendi robo finali. Hiyo mechi ya tarehe 1 Petit ambao unatamba na wachezaji wako wanaowaka kwenye mechi za KMC na Mashujaa. Kwenye mechi ya Petro hawawaki. Kwenye mechi ya Esperance de Tunis hawawaki. Ila wakicheza na Mashujaa ya Kigoma wanakuwa prime Messi. Wakicheza na KMC ya Kinondoni wanakuwa prime Neymar.
Na pia wakicheza na Yanga.
Mechi ya dabi ya Kariakoo tutaitumia kama mazoezi kwenda kujiandaa kucheza mchezo wa robo finali. Yanga Petit tunaenda robo finali.
Amweni.
Petit, nyie mnakubali timu yenu kabisa kuwa ya mazoezi. Yaani watu wanaenda kupasha na nyinyi wakacheze robo finali.
Master, robo ipi? Somba robo ipi?
Ya CAF.
Robo ipi? Labda ya unga dukani na nyama.
Wewe hutaki kuamini kwamba tunaenda robo.
Labda ya unga na nyama. Master Rangai, au mafanikio yao ni kuingia makundi. Ndio wamemaliza mafanikio.
Weka ahadi.
Hapa ndo robo ipi Master Rangai?
Weka ahadi baba. Weka ahadi.
Ndani ya hizi miaka mitatu.
Kwambia sasa weka.
Ndani ya hizi miaka mitatu wana robo hii.
Weka ahadi. Weka ahadi.
Wana robo hii.
Anakwambia weka hadi.
Weka ahadi.
Ndani ya hizi miaka mitatu wana robo hii.
Weka ahadi.
Mimi niko kwenye mchakato, vikao za harusi zinaendelea, naoa.
Ngana kenda kobala na zana.
Hadi tena unaoa.
Ngoja.
Mimi naoa. Sasa nasema wakena robo mke wangu ile simutaki aoe yeye.
Ah, mke wako ni mshangazi, simtaki. Eka ahadi nyingine. Mke wako ni mshangazi, mimi hapana. Mimi mshangazi sio mitu yangu. Eka ahadi nyingine. Ah, hii ahadi ya mke wake mimi sitaki. Mke wake ni mshangazi, namjua.
Tuzo mbili. Goli mbili. Alafu winga.
Wanasema
Sema
Sasa kabla ya kumtaja huyo winga Allan Okello, ukiacha hizo namba za Libasse Gueye, Yanga kuna mtu anaitwa Depu.
Winga fullback. Winga fullback.
Huyu alicheza tu dakika 80 akafunga magoli mawili akaassist moja,
Ana nini?
Wanasema hilo
na man of the match. Yaani kwenye dakika zile tu alizocheza alikuwa man of the match chache tu.
Wanasema hilo teka la ligi kuu kimataifa hilo butu.
Kimataifa wote kalao ni nani?
Kimataifa, kimataifa Depu. Ah, eza butu. Ni kama Yanga wanaingia 8 uwanjani.
Kwa maana kwa
We ana on target, ana off target, ni mafaulo tu, akiingia juu karuka viwiko na wenzake. Sasa teka gani? Yaani hawaelewi. Okello ni fullback. Alafu ile ambayo haipandi, yani yenyewe inakaba tu nyuma, uioni mbele.
Wamejichanganya.
Hamna kitu.
Sawa.
Sasa Okello utafanisha na GUEYE.
Sawa, transformation imefikia wapi?
Isha kwambia transformation ile sio boss.
Lastborn.